Chadema ikiondoka nchi hii, nawaambia ndugu zangu, kuna siku mtaanza kuchapwa viboko na watendaji wa kata. Ndugu zangu wana Makongolosi, nataka niwasalimie kwa salamu za chama Peoples. Mimi hapa ni nyumbani, kwa leo nitaongea kwa fakti sana. Nimesoma Makongolosi sekondari na nina fahari kusimama hapa. Ndugu zangu, leo ilikuwa tuwe na ugeni wa mwenyekiti wa kanda kama ambavyo Bavicha walipendekeza, Mheshimiwa Joseph Mbilinyi, na tayari alikuwa ameshaanza ziara yake, alifanya mkutano Uyole, amefanya Mbarali juzi, na jana ilikuwa Ikukwa Mbeya vijijini. Leo ilikuwa awe hapa Makongolosi, lakini kwa bahati mbaya sana chama chetu kesho kitafanya kikao cha kamati kuu cha dharura kwa ajili ya maandalizi ya uzinduzi wa operesheni ya katiba mpya na Free Tundu Lissu kule Geita, na mikutano itazinduliwa tarehe 16 nafikiri Katoro. Kwa hiyo mwenyekiti Mheshimiwa Sugu ameomba radhi, ratiba hiyo ilikuwa sio yake, ameondoka na ndege ya saa 10, ndio maana ilikuwa ni ngumu kuja kufanya mkutano siku ya leo. Kwa hiyo mumsamehe sana, tutaandaa mkutano wakati mwingine ili mwenyekiti aweze kuja mahali hapa. Ndugu zangu wa Tanzania wa Makongolosi, leo toka jana nimekuwa ninajiuliza sana, hawa ndugu zetu Chama cha Mapinduzi ni waoga kweli kweli, ni waoga kweli kweli, na ndio maana mimi sikuipongeza mahakama kwa kuturuhusu Chadema kuendelea shughuli za kisiasa, kwa sababu wao kimsingi ndio walitekeleza agizo la Chama cha Mapinduzi kupitia mwenyekiti wao wa CCM. Kwa sisi kama Chadema tunapozungumza habari za CCM, tunapozungumza tunamtaja Rais Samia kwenye mikutano, si tu kwa sababu ni rais wa nchi, lakini pia kwa sababu ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kivyovyote vile hawezi kuwa na fair na Chadema hata kidogo. Kwa hiyo tunajua plani ya kusimamisha mikutano ya no reform no election mwaka jana ilikuwa inawataka ndugu zetu wawe huru kufanya kampeni zao za kuendelea kuudanganya umma wa Tanzania kwamba wanakubalika, kitu ambacho si kweli. Na leo tumeona drama za msajili wa vyama vya siasa. Msajili wa vyama vya siasa anataka kuendelea kuwa mchezaji namba 12 akiwababa CCM na kufanya kazi za CCM kwa kuzuia shughuli halali za kisiasa za Chadema. Sasa msajili wa vyama vya siasa tunataka tukwambie, hatuna hofu hata kidogo, hatuogopi hata kidogo. Kama mtaamua kukifuta Chadema, jua ya kwamba watu wenye akili nchi hawataisha, kila siku wanaibuka. Mtaifuta Chadema na kuiondoa Chadema, wataibuka watu wenye akili, wenye mapenzi na taifa lao, watasimama kwa ajili ya nchi hii na si Chadema tena. Lazima mjiulize, mtaua watu wangapi ili wasiendelee kuzungumza? Mtateka watu wangapi ili wasiendelee kuzungumza yale mnayopenda kusikia? Leo mmeiachia Chadema ije kufanya mikutano ya hadhara, mnataka mtuchagulie na maneno ya kusema kwenye mikutano. Hatuwezi kukubali sisi kama chama. Kama mnaona hatuna haki ya kuzungumza na wananchi, tuzungumze mustakabali wa maisha yao, tuzungumze mustakabali wa uchumi wao. Mnataka tuzungumze nini? Tuje tusifie kila mtu, asante sana mama, asante sana mama. Sisi Chadema hatuwezi kuwa wajinga, hatuwezi kukubali kudhulumiwa haki yetu ya kikatiba. Hata kama mtaua watu wote, Mungu atanyanyua watu wengine wa kulipigania taifa lao. Kwa hiyo tunamwambia msajili wa vyama vya siasa aendelee na michakato yake haramu ya kuifuta Chadema, wakati kuna vijana wa CCM waliongea mambo ya kutisha hawakukamatwa wala kuripotiwa. Kuna yule DC wa Longido aliongea wazi akasema wao walikuwa na ratibu magenge ya kuteka watu nyakati za uchaguzi, hakuwahi kukamatwa mahali popote pale. Chadema ambayo imepotelea watu wake maelfu kwa mamia, vijana wake wakina Soka wametekwa. Mwaka jana mliona mzee wetu mjumbe wa kamati kuu ametekwa, ametekwa leo, kesho mwili wake unaokota ukiwa umetobolewa ovyo ovyo. Leo kusimama kuishambulia Chadema, tunaamini ni mipango endelevu miovu ya kusimamisha sauti za watu.
Taifa letu. Sasa sisi Chadema sio wepesi wa kiivo, tutapambana hata kwenye mahakama za kimataifa, hata ukituondolea usajili, kuhakikisha tunapata haki yetu ya kikatiba ya kuendelea kuzungumza na Watanzania. Ndugu zangu, tunaweza tukawekewa maneno mengi, lakini hatuwezi kushindwa kuzungumzia mauaji ya halaiki yaliyofanyika tarehe 29, 30 na 31. Tunalaani vikali mauaji yale, tunakemea, na si jambo la kuchekelea, maana ni jambo linaloumiza. Wameondolewa polisi wetu wamekufa, raia wema wamekufa, wengine walikuwa na hatia wamefuatwa majumbani wameuawa. Mnataka tusizungumze mambo haya? Hatutaki yajirudie, lakini kila sehemu ambako maandamano yalifanyika kwenye taifa hili kulikuwa kuna sababu nyuma ya pazia za watu kuamua kuandamana kwa sababu walikosa haki zao za msingi. Kuna sababu nyingi, na kila eneo mahali walikuwa na sababu zao. Ukienda Mbeya walikuwa na sababu zao, wanasema ajira hakuna, maisha magumu. Ukienda Arusha walikuwa na sababu zao. Ukija Makongorosi, licha ya kukataa uchaguzi ambao ulikuwa huru na haki, watu wa Makongorosi wamekuwa na sababu za kila siku za kudai maandamano kupitia kunyang'anywa ardhi yao ya gepo. Watu wao wanadai maeneo yao ya kuchimba kwa sababu hawa ni wazao wa asili. Kilimo pekee cha Chunya ni uchimbaji wa dhahabu na si mahindi wala si kingine, ni dhahabu ndio zao kubwa ambalo leo halmashauri ya Chunya wanapojisifu kwamba tumekuwa watu wa sita kwenye ukusanyaji wa mapato halmashauri za ndani, wanakusanya zaidi ya bilioni 10, ni kwa sababu dhahabu ina mchango mkubwa wa kuchangia pato la Chunya. Tatizo lililopo ni viburi vya viongozi wa Chama cha Mapinduzi kupuuza sauti na malalamiko ya Watanzania. Watanzania wa Makongorosi wamelia kwa muda mrefu, wanataka kuachiwa maeneo ya kuchimba wao wafanye kazi. Sasa wewe unaondoa watu zaidi ya 10,000 gepu waache kufanya kazi, unampa mtu mmoja ambaye unataka awe tajiri peke yake. Tujiulize kwa akili zetu za kawaida, hawa watu wanasema pale gepu panadaiwa mamilioni ya fedha, panadaiwa mabilioni, lakini hawa wachimbaji hawawezi kutoa hizo fedha. Hivi ni kweli kupitia sisi wachimbaji tumetengeneza utaratibu kwamba kila mtu achimbe, afunge karasha pale, akichanjiwa marudio alipe 30% iingie kupunguza deni kwa serikali? Nini kingeshindikana? Hawa watu wangekuwa matajiri, kusingekuwa kuna migogoro. Kwa watu wanaandamana si kwa sababu wanapenda, watu wanaogopa risasi, wanayapenda maisha yao, lakini kadri migogoro inavyojaa mingi ambayo haitoi ufumbuzi, ndipo ambavyo watu wanapandikiza chuki na serikali yao. Na hii imekuwa ni utaratibu kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi kudharau na kupuuza maoni ya Watanzania. Hivi mnafikiri huyu mbunge wenu Masache ambaye hakuchaguliwa anaweza kasimama mbele ya serikali yake ya CCM kuwatetea wananchi? Hawezi, kwa sababu ndio mfumo. Hata akisimama na banwa mbavu. Hawa kina Kassim ndio hamna kabisa, wenyewe labda wanawaza tu kuiba mapato vya ndani, hawana uchungu kabisa, kwa sababu hawakuchaguliwa na wananchi. Mimi nimekuwa mwenyekiti wa kitongoji kipindi tuko sisi hapa Chadema, tulikuwa wenye viti karibuni 12 kwenye baraza la pale mamlaka. Mamlaka mji mdogo ilikuwa inafanya maendeleo. Leo mamlaka iko mfukoni mwa Mwanitega, hataki chochote kiendelee kwa sababu ana wenye viti ambao ni bogus, hawawezi kumsaidia. Mnataka tuendelee kuwa na serikali hii? Ndio maana watu wana hoja za msingi, mnapodhulumu haki yao ya kuchagua kiongozi wanaompenda, mnakuwa mmedhulumu maisha ya watu, mnakuwa mmedhulumu maisha ya watoto wenu wanaoenda shuleni ambao wanategemea hatima ya uongozi bora utatua kero zao. Leo kulikuwa kuna zahanati hapa, hawa walichokifanya wamejenga majengo kule, wakasema hichi ni kituo cha afya. Ukienda pale Mwana Makongorosi, tunakubaliana na mimi, wamewatoa wale manesi watatu hapa na madaktari wawili na tuvitanda wamehamishia kwenye majengo. Huduma ni pale, siwezi kupata huduma pale. Ni kwa sababu tu Chama cha Mapinduzi wamezoea kudanganya na kutumia matatizo ya Watanzania kama mtaji wao wa kisiasa. Leo sisi Chadema tulipokuwa tunahubiri habari ya Tutatengeneza serikali za majimbo ili kila jimbo mahalia, kama mkoa wa Mbeya ni jimbo, maanake Chunya waweze kujitegemea kwa mapato yao ya ndani, wajenge vituo vya afya, wajenge shule nzuri, waboreshe maisha ya watumishi wa serikali, kwa sababu wangekuwa wanaweza kujisimamia wao na fedha zao. Leo ina faida gani mkisikia Chunya mnakusanya mabilioni? Kuna faida gani kama maisha na wakazi wa Chunya bado yana hali mbaya? Kila siku mnaimba juu ya barabara. Barabara zote zinazotoka nje ya Chunya zote ni mbovu. Leo hata lami yenyewe waliotuwekea imegeuka kuwa makorongo. Mnaoenda Mbeya nafikiri mtakuwa mnajua. Hali ni mbaya kwa sababu CCM wanapuuza maisha ya Tanzania. Lakini ndugu zangu, nataka niwape salamu. Mheshimiwa Mwenyekiti Tundu Lissu yupo gerezani sasa ni zaidi ya siku 400. Mheshimiwa Lissu yuko gerezani si kwa sababu aliiba fedha ya umma kama ambavyo mafisadi wanafanya. Mheshimiwa Lissu yuko gerezani si kwa sababu ana kosa la ubakaji. Lissu yuko gerezani kwa sababu amechagua kuwa sauti ya Watanzania. Lissu yuko gerezani kwa sababu amekataa kuungana na hawa mafezuri kuwaumiza Watanzania. Mwenyekiti amefuatwa mara kadhaa gerezani, anapewa ofa ya kuondolewa gerezani lakini aende nje ya nchi. Lissu amekataa. Kwa hiyo kama mwenyekiti amekataa, tafsiri yake wanajua wakimtoa Lissu gerezani kuna homa inakuja ya kuendelea kuelimisha Watanzania kulipigania taifa lao. Kwa hiyo kwa sababu mwenyekiti amejitoa, kazi yetu ni moja, tutaendelea kuutangaza msimamo wake ili nyinyi Watanzania muendelee kuchagua kujipigania wenyewe kwenye taifa lenu. Hata ikitokea wazungumzaji wote wakiondoka, tunataka Watanzania nyinyi msimame kudai uongozi ulio thabiti. Hatutaki yajirudie ya nyuma, hatutaki zile chaguzi za kiuni ziendelee kwenye taifa letu. Tunataka chaguzi za huru na haki ambazo zitakuwa ni chaguzi ambazo zitaleta kiongozi atakayekuwa tumaini la watu wote. Huu ndio msimamo wa Mheshimiwa Lissu. Ndugu zangu, sisi kama Chadema hatuwezi na hakutakuwa tayari kuwapigia magoti watawala kwa sababu tu tunataka ubunge, udiwani. Hatuko tayari. Tunataka mfumo huru ambao utalifanya taifa letu kuwa ni taifa la kujivunia, kila mmoja awe proud kuzaliwa Tanzania, kwa sababu itakuwa ni taifa la haki. Tunapigania haki na mfumo ambao utaongoza taifa hili kwa miaka 50 au miaka 100 mbele. Ndio maana leo hatuwazi chaguzi kama vile vyama vya mfukoni 19 vilivyotengenezwa na CCM kwa ajili ya kuigiza uchaguzi wa mwaka jana. Simama si kwa sababu ya madaraka. Hatusimamii madaraka, hatupiganii fulani akawe mbunge au Lissu akawe rais. Tunapigana kupata mfumo huru wa uchaguzi ambao utaleta haki kwenye taifa hili. Kila mmoja atajivunia kuwa na taifa ambalo linatoa haki na lina watu ambao wanapendana. Leo kila mzungumzaji alipofika hapa aliwasema polisi. Si kwa sababu polisi wa nchi hii ni wabaya, ni kwa sababu ya mfumo uliopo, mfumo ambao una komandi amri kuanzia kwa polisi, idara ya usalama wa taifa, mfumo wa mahakama. Hivi vyombo vyote vimekuwa control na Chama cha Mapinduzi. Hawa ndio wanaotuma, lakini wapo polisi wenye mioyo safi ya uzalendo, wanataka nchi hii iwe sehemu salama ya kuishi. Lakini kwa sababu ya mfumo mbovu wa serikali ya Chama cha Mapinduzi na mfumo wa kiusalama wa nchi, CCM ana control kila kitu, mpaka jeshi letu safi linageuka kuwa na doa kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa kama kuna kansa kubwa inayotafuna taifa letu la Tanzania ni Chama cha Mapinduzi. Kila mmoja lazima akichukie Chama cha Mapinduzi na tuhakikishe tunakiondoa madarakani. Tutaiondoa CCM madarakani nyinyi mkiamua kudai katiba, Uchaguzi. CCM ni weupe kama karatasi. Wanajua Watanzania hawapendi, kazi yao ni kuwatia watu hofu. Kikundi kinachoongoza nchi, ndugu zangu, ni cha watu wachache. Nani hapa ananufaika na uongozi wa CCM? Walimu wanalia mishahara midogo, polisi wanalia mishahara midogo, madaktari wanalia mishahara midogo, watumishi wa serikali hawana amana taifa lao. Na hata juzi tu Mei Mosi mmesikia hapo Tanganyika mishahara haijapandishwa. Ni kwa sababu CCM wamejaa viburi na dharau. Na mimi nashangaa sana, wakati Chadema tunafanya kazi kubwa ya kuriski maisha, tumejitolea, unashangaa kuna kaaskari kamoja ka kielele au asijenda kuzuia mikutano. Sisi tunafanya kazi ya upendo wa kuwasemea watumishi wote wa serikali wawe na maisha bora, lakini kuna watu ambao wanakwamisha kwa sababu tu ya kutaka sifa kwa wakubwa zao. Chadema ikiondoka nchi hii, nawaambia ndugu zangu, kuna siku mtaanza kuchapwa viboko na watendaji wa kata. Siku kama sauti yao itaondoka, haka kaunafuu mnako kaona kidogo, ni kwa sababu wanajua Chadema wapo. Ndio maana kazi yao kubwa wanawaza na kufikiri kuiondoa Chadema. Lakini nimesema mwanzo, hata kama Chadema itaondoka, lazima mjue watu wenye akili kama wanavyopatikana na Chadema wataibuka tena watu wenye akili wengine kutetea taifa lao. Kwa hiyo ndugu zangu, punguzeni kuwabeba Chama cha Mapinduzi. CCM imelegea, CCM imetepeta. Anguko la CCM linakuja ni kubwa sana, tena muda sio mrefu. Tawala zote za madikteta duniani, tawala zote za madikteta duniani walipozidisha ukatili dhidi ya wananchi wao, ndivyo ukombozi ulivyokaribia. Na siku CCM ikianguka haitanyanyuka tena, kwa sababu matendo ya kishetani ambayo yanafanywa na CCM ni matendo ambayo hayavumiliki, ufisadi wa hali ya juu. Leo mmesikia taarifa ya mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali, namna ambavyo kuna upotevu wa mabilioni ya shilingi. Wakati CAG anakabidhi taarifa kwa Mheshimiwa Rais, habari za ufisadi zinasomwa pale. Rais wa nchi anasema hawa mafisadi waliosomwa kwenye ripoti watajwe kwa majina yao, wazomewe, tuwaone, tuwazomee. Huyu fisadi jizi unataka azomewe? Ukienda nchi kama China, kiongozi yoyote ambaye anatumia vibaya ofisi ya umma, sharti lake ni lazima auawe, hawalembi kwa fisadi. Huyu fisadi ambaye ana fisadi mabilioni, huyu ndio muhaini, huyu ndio alipaswa awe gerezani na Lissu awe uraiani kuendelea kutetea wananchi wake. Lakini leo mafisadi wanapita na maviecha humo, wanatembelea magari ya anasa milioni 500, 400, mnawapigia makofi mawaziri, wakati nyinyi mkienda kwenye kituo cha afya Makongolosi hakuna dawa, hakuna wahudumu. Wakati mnawashangilia hawa mafisadi, Chunya yenu inaendelea kuwa na hali ngumu. Nimesema habari ya mapato ya ndani hapa ni bilioni 10 kwa mwaka huu. Mkurugenzi ukienda pale anatembelea gari za anasa. Sasa wewe mkurugenzi Kambona, sungeweza tu kutembelea Land Cruiser. Hizo fedha zingine tuzilete kwenye kituo cha afya cha Makongolosi, tupeleke kwenye mashule. Watoto wamerundamana wa maskini, darasa moja lina wanafunzi 160, 200, mikondo miwili. Shule hizo ni za watu maskini, hazina tena sifa za kuendelea kuwasomesha watoto wetu. Kwa nini? Tuna viongozi ambao hawatatui changamoto, hawatatui changamoto. Kazi ya kiongozi ni kufikiri ni kwa namna gani nitaifanya jamii ya Makongolosi iwe jamii salama, watu wajisikie vizuri. Kiongozi anatakiwa atatue matatizo. Kisema haya, kina mzee Chiwango anaanza, wewe kijana unaongea sana. Mnataka tusiseme haya? Mnataka tukae kimya kina Chiwango? CCM hawataki watu wa kweli. Mumuulize mzee Simon mwaka jana wakakata jina, mzee kachanganyikiwa pesa juu, wamekata jina.
Sehemu nyingine ndio zilikuwa sababu za maandamano CCM. Chadema sisi hatukuwepo, kwa sababu watu wa kweli hawatakiwi. CCM wanataka watu ambao watakubali kila kitu kama kina Kassim. Hao ndio wanaotakiwa. Tuibe sawa, tusubiri maendeleo kidogo sawa, wanaomba kila dini wamo. CCM ndio inataka watu kama hao. Chadema tutaendelea kuwa sauti ya Watanzania. Ndugu zangu wana Makongolosi, ninajua mna shida nyingi. Hatuwezi kuacha swala la gepu. Swala la gepu ni swala ambalo limekuwa kilio chenu cha muda mrefu. Tutaendelea kulisema kwa kadri inavyowezekana. Hatutakubali ardhi tuliyopewa na Mungu iporwe na watu wachache. Leo nimesikia hata pale walipokuwa wanaweka pa kufungia makarasha, wanaondolewa wale watu wanawaambia waondoke. Sehemu ambayo ilikuwa ni ng'ambo ya barabara waondoke. Na nyinyi mnajua, na nyinyi polisi mmefunga makarasha pale. Kwa maana kidogo polisi wa Chunya sop sop, maana njaa hamna. Maana Chunya ukiwa Chunya hata mwenzio akipiga adhabu hapo kuna kanuni pasu ya macho. Umeona huku Chunya ni raha, tunalindana. Tunataka maeneo yale wakamate wazawa, wakamate wao raia wa Chunya wote wanufaike nayo, ili Chunya iwe na matajiri wengi. Tukizalisha vijana wengi matajiri, tuna uwezo kuambia wajenge shule kwa fedha zao, tuna uwezo kuambia wanunue vifaa tiba kwenye zahanati zetu. Lakini CCM wao kazi yao kubwa wanawaza, wao kazi yao kubwa wanawaza kuiumiza Chadema ambayo ndio msemaji wenu, ili waendelee kuwatawala. Leo Masache hawezi kuitisha mkutano au akasimama front kwenye maandamano ya kuidai gepu, hawezi. Hiyo kazi ingefanywa na viongozi wa Chadema. Hawezi kusimama kasi, hawezi hata kidogo. Ataitwa kwenye vikao vya chama na kuondolewa. Hao ndio CCM. Tuna mifano mingi sana. Leo Polepole aliamua kujitoa kwenye dhambi, kujiondoa. Alikuwa na cheo kikubwa cha ubalozi, lakini hakukubali kuwa sehemu ya dhambi, akaamua kukaa pembeni, akasema mimi nimechagua kuwa sauti ya Watanzania wasio na sauti. Kiongozi mkubwa leo hayupo, hajulikani wapi alipo, katekwa. CCM mwenzao huyo, kwa sababu tu amekubali kusimamia upande wa wananchi. Mifano mingi iko hai. Juzi kwenye tatizo kubwa lililoikumba nchi ya upandaji wa gharama za mafuta, CCM wamesikia tu mafuta yamepanda Irani, siku hiyo wanatoka kesho wanasema mafuta yamepanda kwa sababu ya vita vya Irani, wanapandisha mafuta. Unauliza, nyinyi serikali mlisema kwenye ghala mna akiba ya mafuta ya miezi 3, kwa nini ile akiba ya miezi 3 isitumike? Mpaka leo hii mafuta yaliyojumuliwa ambayo yaliingia miezi 3 iliyopita ndio haya yanayouzwa, ambayo serikali imeamua kuwa dalali, kuwa mtukati, imepandisha bei, inavuta mzigo. Muone serikali ya CCM wenyewe, unajua kuna issue za mafuta mnachukulia poa, lakini serikali imeamua kuwa dalali. Mafuta yaliyokuwepo yaliyojumuliwa kwa bei ndogo, wao wameongeza bei, wanavuta mzigo pale, wanaendelea kutunisha mifuko yao. Nyinyi wa Tanzania ambao mnatumia pikipiki, mnatumia diesel kwenye makarasha yenu, mnaendelea kuwa na hali ngumu kwa sababu mafuta yanapopanda. Ndugu zangu, kila kitu kinapandishwa kwa sababu mafuta yanarani nchi katika shughuli za kiuchumi. Shida ni nini? Ni serikali, serikali ambayo haiwezi kuwa na huruma hata kidogo kwa wananchi wake. Inafikiri kuwaumiza wananchi kuliko kuwasaidia. Wenzetu Kenya walivyoona hii zaa inayokuja mafuta, wakashusha mafuta. Ukienda Zambia kwa Hakainde Hichilema aliondoa kodi za serikali, mafuta yakabaki pale pale ili wananchi waweze kumaintain shughuli zao za kiuchumi. Lakini hii serikali ya Chama cha Mapinduzi haiwezi kufikiri hayo kwa sababu haipendi raia wake. Kazi ya kiongozi ni kufikiri ni namna gani raia wake wataishi maisha bora, watanufaika na uongozi. Wenzenu wanaanza kugawiana mpunga, na nafikiri mnaona kwenye system pale wale waliokuwa wanaitwa mafisadi ndio wamekaa pale juu. Tafsiri yake ni nini? Hakuna kuwasemea Tanzania, wote ni maigizo tu. Watakuja hapa kwenye mkutano wa hadhara, unatatua shida ya mtu mmoja. Tunataka kiongozi atatue shida za umma. Kama Makongolosi ina shida ya maji, tutatue tatizo la maji. Ina shida ya hospitali, Tutatue tatizo la hospitali. Hiyo ndiyo kazi ya viongozi. Peoples. Ndugu zangu, naona tumebakiwa na dakika chache, tumebakiwa na dakika chache. Ndugu zangu, hatuko kwenye muda wa kampeni, tuko kwenye kipindi ambacho tunahitaji tukijenge chama chenu ili kikaongoza operesheni kubwa za kudai katiba mpya, lakini pia tunaendelea kudai haki ya mwenyekiti wetu Tundu Lissu. Kwa hiyo kipindi hichi tunaomba mtuunge mkono Chadema, kwa sababu Chadema hatujawahi acha kusimama na wananchi wa taifa hili. Ndio maana hatukujali maslahi yetu ya mmoja mmoja. Kuna watu Chadema walijiandaa kuwa wabunge, kuna watu Chadema walijiandaa kuwa madiwani, lakini hatukujali, tukaondoa binafsi, tukaamua kuukataa uchaguzi wa dhuluma. Kwa hiyo mjue hata Chadema ingekuwa ina viongozi makini kama Mheshimiwa Lissu, ingeenda kwenye uchaguzi, matokeo yake yangekuwa ni yale yale yaliyotokea mwaka 2020. Chadema hatukuwa tayari kwa sababu sisi tunasimama na Watanzania, na hata leo mnakataa maridhiano ya kiuni, Chadema inasimama na nyinyi. Tunataka tutakapofanya maridhiano, yale maridhiano ambayo watu wamekuja wametubu, watuambie kwa nini waliua raia, waombe msamaha, ndipo tukakae mezani kwa ajili ya kuijenga Tanzania. Msifikiri Lissu yupo gerezani kwa sababu hataki cheo. Unafikiri akitaka kupiga magoti Lissu atapewa shilingi ngapi? Kama madiwani tu CCM ilikuwa inawanunua madiwani hao. Nakumbuka wakati wa Magufuli. Wabunge si nakumbuka walinunuliwa kina Silinde. Unafikiri Lissu ana thamani shilingi ngapi? Lazima tupunguze ubinafsi ili taifa letu lijenge kesho bora kwa ajili ya kizazi kinachokuja. Peoples.